Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika taarifa yetu ya habari. Usiku wa leo tumeandaa mengi ikiwa ni pamoja na Mbugusa hupoteza milioni 600 kila mwaka upotevu wa maji. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Na kwanza tupate muhtasari wake.
Waliopora mali za wananchi ikiwemo ardhi watakiwa kurudisha wenyewe kabla ya kufikiwa na mkono wa serikali. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatarajia kujikwamua na kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji unaoendelea kufanywa visiwani humo. Kwa habari za biashara na uchumi, serikali yaongeza maeneo ya viwanda kuboresha na kuongeza wigo wa upatikanaji wa viwanja vya uwekezaji nchini. Katika habari za kimataifa, afisa uhamiaji nchini Marekani ampiga risasi mwanamke mwenye umri wa miaka 37 na kusababisha kifo chake. Na katika habari za michezo na burudani, serikali yaahidi kufanya maandalizi makubwa ili Taifa Stars ifanye vizuri zaidi AFCON 2027. Na Marekani yadhamiria kuweka rekodi ya kipekee kwenye kombe la dunia 2026.
Unaweza kufuatilia matangazo yetu kwenye kurasa zetu za Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Mimi ni Bernard James, karibu na tuwe sote. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema watu wote waliopora mali za wenzao ikiwemo ardhi warudishe wenyewe kabla hawajafikiwa na mkono wa serikali. Tupate taarifa hii.
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu amesisitiza kuwa hakuna sababu ya wananchi kukaa kimya pale wanapoonewa, bali watoe taarifa, kwani hakuna mbabe mbele ya serikali. Amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kongamano la mwaka la wamachinga na madereva wa pikipiki na bajaji za kubeba abiria. Waziri Mkuu amesema hayo baada ya kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wananchi katika maeneo mbalimbali wakidai kuchukuliwa mali zao ikiwemo ardhi.
Kuna mama mmoja alionewa pale Mwanza, yule kazungusha zungusha akazungusha zungusha akazungusha zungusha. Nilimwambia DPP aifungue upya ile kesi kwa sababu ilishaenda mahakamani na naifuatilia. Aifungue upya. Na wale waliokuwa wanamzibaziba yule mama wa watumishi wa serikali nilisema waangaliwe. Wale waliokuwa wanazibaziba hapo kuhakikisha hamfikii RPC, hamfikii mkuu wa mkoa. Nimetuma timu ichunguze, nikiwabaini wamepoteza kazi zao.
Kongamano hilo lina lengo la kuwakutanisha wadau wote wakuu wa sekta ya umachinga na usafirishaji wa pikipiki na bajaji ili kutafakari kwa pamoja mustakabali wa kazi zao katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Tarehe 10 tutazindua jukwaa maalum la vijana ili linaloitwa Vijana Platform ili kuendelea kuwapa vijana sauti.
Tutapata maelekezo ya kuboresha muundo na uratibu au vyote kwa pamoja ili tuweze kwenda mbele kwa kasi zaidi.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania Ernest Masanja ameishukuru serikali kwa ushirikiano inayowapatia ikiwemo mikopo.
Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kututengea maeneo, amejenga maofisi ya machinga nchi nzima. Mheshimiwa.
Akizungumza kuhusu hoja zilizowasilishwa na wamachinga na waendesha pikipiki na bajaji, waziri mkuu amesema amezipokea na kwamba serikali itazifanyia kazi. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itahakikisha inaachana kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji ambao unaendelea kufanywa ambao utasaidia kuzalisha baadhi ya bidhaa Zanzibar. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Abdalla Tilata.
Mradi wa shamba la ufugaji kuku Kitope mkoa wa Kaskazini Unguja umefunguliwa na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ikiwa ni katika sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Dr. Mwinyi amesema mradi huo mkubwa wa kisasa utakwenda kutimiza ndoto ya kuzalisha kuku nchini, akisisitiza kuhakikisha mradi huo unawanufaisha wafugaji wadogo.
Mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wana utaalamu huo.
La pili, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu.
Dr. Mwinyi ameitaka Wizara ya Fedha kuweka sera za kulinda viwanda vya ndani yenye lengo la kuwalinda wawekezaji wanaowekeza nchini.
Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje hazilipiwi ushuru sawasawa, hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa.
Waziri wa Kazi na Uwekezaji Sharifu Ali Sharifu amemwomba Rais Dr. Mwinyi kulifanya eneo la Kitope kuwa eneo la uwekezaji kiuchumi.
Ziara yako ya mwanzo ulioifanya katika eneo hili mwaka 2021, maeneo haya yalikuwa na maeneo ambayo yamepandwa mipira ambayo yalikuwa hayana tija tena. Ukaja hapa ukatoa maelekezo maeneo haya yasimamiwe na ZIPA na yawe ni maeneo ya viwanda, na leo tunayaona haya.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, Saleh Saadi Mohamed, amesema mradi huo uliogharimu dola za Kimarekani milioni 105 utainua uchumi visiwani humo. Mradi wa shamba la ufugaji kuku unaosimamiwa na kampuni ya Zan Breed unatarajia kuzalisha kuku 800,000 kwa mwezi na kutoa ajira 1,000, huku kukiwa na kiwanda cha nafaka, kliniki na maabara ya kuku na mfumo wa kuchakata maji taka. Abdallah Tilata, Star TV, Zanzibar.
Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Hamisi Musa Omar amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuboresha huduma za kijamii ikiwemo sekta ya afya kwa wananchi wake. Taarifa ya Beni Mwipaja inasomwa studio.
Balozi Omar ametoa kauli hiyo wakati akizindua kituo cha afya cha kisasa cha Kinduni kilichogharimu shilingi bilioni 3.77 kilichojengwa katika wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema kuwa uwepo wa kituo hicho cha afya inathibitisha mafanikio makubwa katika sekta ya afya chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 Daktari Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya katika ngazi zote za kijamii.
Huduma zimesogezwa karibu na sisi. Ikusanya kodi huko, serikali inakuja kujenga, inatuletea huduma mbalimbali zikiwemo hizi za afya. Katibu mkuu anasema kituo kitahudumia watu 19,546. Hawa ni takriban 20,000 watoto, kwa maana ya kwamba watoto waliozaliwa leo, watoto wachanga mpaka miaka 5, akina mama, akina baba, wote wananchi wote tutapata huduma katika kituo hichi.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo hicho cha afya cha Kinduni, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Mngereza Mzee Miraji amesema kuwa mradi huo umejengwa kwa fedha za serikali kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.77, huku mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Kasim Carlos Nyimbo akibainisha kituo hicho kusogeza huduma za afya karibu na wananchi waliokuwa wakitembea zaidi ya kilomita 5 kupata huduma za afya.
Kuzingatia kuwa vituo vyote vya afya na zahanati zinazofunguliwa zina wataalamu wenye sifa na uwezo, lakini vile vile kuna dawa na vifaa vya kisasa. Utoaji wa huduma unatolewa kwa kutumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA, alkadhalika kuhakikisha tuna fedha za kugharimia huduma za afya ya msingi kwa vituo vyote Unguja na Pemba.
Hili litapunguza nafasi ya kwenda panga tupu. Eneo la hapa katikati pote litatuhudumia. Kama alivyokwisha kusema mtaalamu ambaye ni katibu Dr. Mwingereza amesema zaidi ya watu 19,000 hapa tutahudumiwa.
Nao baadhi ya wananchi wa Kinduni Mahonda wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwasogezea huduma za afya karibu.
Kwa kutujengea kituo hichi kikubwa kizuri ambacho kina kila huduma ya afya, kitatusaidia sisi kama wanakijiji wa jimbo la Mahonda na shehia ya Kinduni.
Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunakwenda Panga Tupu au Mbuzini, lakini kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwekea kituo hichi, tutafarijika.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda BUWUSA iliyopo mkoani Mara inapoteza zaidi ya shilingi milioni 600 kila mwaka, hii ikiwa ni kutokana na upotevu wa maji na wizi wa ankara za malipo ya huduma hiyo. Habari zaidi na Sadiki Hunga.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda BUWUSA ni miongoni mwa mamlaka tatu zilizopo mkoani Mara zinazotoa huduma ya maji kwa wananchi. Mamlaka hii imekuwa ikipoteza kiwango kikubwa cha mapato kutokana na uchakavu wa mabomba na wizi wa ankara za maji ufanyikao na wateja wasio waadilifu.
Kutoka miaka 4 iliyopita, asilimia ya upotevu ilikuwa zaidi ya asilimia 45. Na sasa tumekimbizana kwa kubadilisha mita goigoi, kupambana na upotevu wa maji kwa maana ya kudhibiti vandalism na wizi mbalimbali, hujuma mbalimbali za kuhujumu mamlaka. Tumefikia asilimia 31 hadi hivi ninavyoongea.
Kutokana na hali hiyo, jitihada kubwa zimeendelea kufanyika ili kuiwezesha mamlaka hiyo kuondokana na upotevu wa maji kwa kuwekeza katika ubadilishaji wa mabomba ya zamani.
Kwenye urefu wa kilomita 4.2 kama alivyoeleza injinia hapo, hadi sasa tumeshaweza kuleta bomba za kilomita 2.1.
Kielelezo cha mradi huu wa bilioni 1.4 itaenda kuondoa tatizo la upotevu wa maji katika jimbo letu la Bunda mjini.
Wakati nikitumikia jimbo la Bunda mjini hapa kama katibu, tulizindua mradi mkubwa sana wa maji unaitwa Chujio la Nyabeu.
Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew akiweka jiwe la msingi katika mradi huo ameishukuru mamlaka hiyo ya Bunda kwa ubunifu huo na kuitaka kuongeza jitihada za kuwasogezea wananchi huduma.
Upotevu wa maji kama nilivyojulishwa asilimia 46. Sasa wameshusha mpaka imefikia asilimia 31. Na kupongeza sana Esther. Wewe Esther na aliyenipigia kelele bungeni mpaka nikanyoka, na wewe nakupongeza.
Mradi wa kukabiliana na upotevu wa maji katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda BUWUSA unataraji kuongeza uzalishaji na utoaji wa huduma bora kwa wakazi zaidi ya 150,000 katika mji wa Bunda. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inatarajia kuanzisha mashamba darasa 300 nchini kwa ajili ya kuwezesha wafugaji kujifunza kwa vitendo ufugaji ambao unatija. Taarifa zaidi na Shabani Lupimo.
Katika ziara yake ya kikazi kukagua maendeleo ya sekta ya mifugo mkoani Simiyu, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mwasi Kamani anasema tayari serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 260 kwa ajili ya kufanikisha azima hiyo.
Sisi wizarani tuna kuja na program, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ajili ya kuanzisha mashamba darasa haya katika halmashauri mbalimbali nchi nzima, ili sasa wafugaji tusiwaambie kwa maneno bali waone kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kwa mkoa wetu huu wa Simiyu au hapa Bariadi tayari tunaye mtu ambaye anaweza kutumika kama shamba darasa kwa wafugaji kuja kuona kwamba hii sio hadithi, ni kweli kwamba eka moja inaweza ikatoa tani kuanzia 180 mpaka 200.
Katibu wa wafugaji kanda ya Ziwa Shauri Machungwa na mbunge wa Bariadi vijijini Masanja Kadogosa wanazungumzia changamoto zinazowakabili wafugaji, huku naibu waziri Kamani akiahidi serikali kuzitafutia ufumbuzi.
Kuna jumla ya mifugo 339 wilayani Itilima. Jimbo la Kisesa Meatu mifugo 400 ilitaifishwa tangu 2017 2018. Wafugaji walishinda kesi, lakini mifugo hiyo mpaka sasa haijarejeshwa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie wafugaji hawa warejeshewe mifugo yao.
Tuna nyanda ambazo zitakuwa kutengwa kwa ajili ya malisho kama 7. Hatujajua sasa kwamba zitatengwaje.
Lakini katika swala la maji, naomba niwape habari njema kwamba hivi ambavyo tunarejea Dodoma, Mheshimiwa Waziri amekwisha andaa kikao kukaa na Mheshimiwa Waziri wa Maji na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tuone namna gani ya kuanza kuingia kwenye programu ambazo wao tayari wanazo kunufaisha wafugaji wetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha anaelezea hali ya upatikanaji wa malisho mkoani humo.
Na mifugo au ng'ombe milioni 2.5, lakini maeneo ambayo yameboreshwa kwa kuoteshwa nyasi mahususi kwa ajili ya malisho ya ng'ombe na wanyama wengine Ni asilimia 23 tu, ni kwa ajili ya ng'ombe 585,000 kutokea kwenye ng'ombe milioni 2.5.
Mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa yenye mifugo wengi nchini, lakini wafugaji hawajanufaika ipasavyo kutokana na kuendelea kufuga kwa mazoea. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Elimu ya nidhamu ya biashara ikiwemo ustahimilivu na uaminifu kwa vijana waliopo katika vituo vya ubunifu na ukuzaji biashara nchini bado inahitajika ili kusaidia kuimarika kibiashara na kuwa na soko la uhakika katika bidhaa ambazo wanazalisha kwa maendeleo yao ya kiuchumi na taifa kwa ujumla. Mwanahabari wetu Beatrice Gerard ana undani wa taarifa hii.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu akiwa katika ziara ya kutembelea vituo vya angalizi vya biashara na ujasiriamali kwa vijana jijini Arusha, anatumia nafasi hiyo kutoa msisitizo wa kutolewa kwa elimu ya maadili katika biashara ili kupata matokeo chanya.
Ambacho tunakikazia kwenye vituo hivi ni kuhakikisha wanawafundisha maadili ya biashara, masuala ya uaminifu na masuala ya uvumilivu. Yaani biashara unapoifanya lazima uwe unaweza kuvumilia kwa muda ili uweze kuona matokeo ya ile biashara kabla hujaamua kwamba unataka kufanya kitu kingine. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunakazia tunapoongea nao. Lakini vile vile tunakazia kwamba vituo vya uwezeshaji hivi na vituo vya biashara vya uendelezaji biashara vijue fursa zinazoanzishwa na serikali.
Nao baadhi ya vijana waliopo katika vituo mbalimbali vya biashara, licha ya kunufaika na vituo hivyo, wanabainisha changamoto wanazokabiliana nazo ikiwemo ukosefu wa mitaji na maeneo toshelezi ya shughuli zao.
Kazi tunazozifanya na hii working space kidogo sio rafiki, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya kazi zinatulimit. Tunatengeneza pia furniture ila hatuwezi kushowcase hapa, lakini pia utengenezaji wake unatuforce twende tukashirikiane na mafundi wa nje huko, na hizo movement za masomo na kwenda huko kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kwa startup yetu, kwa hii idea na kwa namna ambavyo wametulewa na wametuwezesha, kama tungeweza kupata space ndani ya chuo, like make space ya ndani ya chuo, wale vijana wenye talent za kufanya hizo kazi za mikono za kuproduce hizo bidhaa, inaweza ikatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Wanakosa fursa na wanakosa pesa, wanakosa fursa, wanakosa kukutana na watu tofauti tofauti. Maana yake ukikaa tu idle bila kufanya kitu chochote, akili yako pia inakuwa finyu, ila ukijiongeza na ukatafuta kitu gani ni kitu gani ambacho wanakikosa watu fulani, nikiongeze, niboreshe, unaweza ukapata chochote kitu.
Moja ya jukumu linalofanywa na baraza hilo ni pamoja na kuwapatia Watanzania fursa ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kuainisha fursa za mafunzo ya kiuchumi na utekelezaji wa programu za mafunzo hayo. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Wito umetolewa kwa walimu wanaofundisha masomo ya sayansi hususan somo la hisabati kuwa na mbinu sahihi ambazo zitawasaidia wanafunzi kuwa na mwamko wa kupenda somo hilo na kuongeza ufaulu kila mwaka kuanzia elimu ya awali hadi sekondari. Taarifa ya mwandishi wetu Sharifa Suleiman inafafanua zaidi.
Ni matarajio ya msichana Deborah Leonard mwenye miaka 10. Simulizi yake sio kushahamu, akitarajia kuingia darasa la 6 Januari mwaka huu.
Ninapenda masomo ya hesabu na sayansi, maana hesabu na sayansi zitanisaidia katika kufikisha ndoto yangu, maana ndoto yangu ni kuwa daktari. Kwa maana daktari na yeye pia ni mtu muhimu katika jamii, maana kazi yake ni kuponya wagonjwa na kusaidia watu.
Ni wengi wenye malengo kama Debora, ila wakati mwingine ndoto hufutika, haswa uwasilishwaji wa masomo hayo ya sayansi yanapokuwa tofauti.
Mbinu za utumiaji wa fimbo na mwalimu kuwa mkali ni mbinu ambazo kiufupi hazimuandai mtoto kufanya vizuri, hasa kwa kipindi tulichonacho. Hivyo basi binafsi nadhani na haja ya kubadilisha kama tukiwa walimu, kuna haja ya kuwa wabunifu zaidi, ikiwa ni pamoja na kumtengenezea ukaribu mwanafunzi ili mwanafunzi asimuone mwalimu kama adui.
Sasa mwalimu hawezi akafundisha tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho akiwa peke yake. Ni lazima kuna ule muda ambao mwanafunzi pia anatakiwa naye aonyeshe kwamba je, hapa tulivyofanya hivi, je, mwanafunzi pia anaweza kufanya yeye kama yeye?
Nimefika mojawapo ya shule ya msingi jijini Mwanza, ikiwa ni mfano wa shule bora wanayoamini masomo ya sayansi na hesabu ni njia mojawapo ya kumkuza mwanafunzi ikiwa mbinu sahihi zitatumika. Nakutana na mkurugenzi ambaye ni mwalimu wa somo la hisabati Zakaria Makono.
Mbinu rafiki za ufundishaji wa hesabu ili watoto wasiliogope. Tuache ule mtindo ambao walimu wetu walifunza zamani, unaingia darasani na viboko. Haya matokeo yake sasa, manake serikali imewekeza hela nyingi, na tusipotumia mbinu rafiki na tumewekeza pesa nyingi, baadaye tutashindwa kabisa. Kwa hiyo ninawashauri walimu tutumie njia rafiki, na sisi hapa Ziwani Academy tunatumia njia rafiki kweli kwa ajili, na ndio maana watoto wamefaulu hesabu wote na wanalipenda somo la hesabu.
Umuhimu wa hesabu unaelezwa haukuepeki katika maisha ya kila siku.
Pata pesa. Kwa hiyo sisi kama serikali tukiwekeza kwenye somo la hesabu, baada ya miaka hii, huu mtaala tunavyoenda nao huu, baada ya miaka kadhaa tutakuwa na wataalamu. Sisi watu wanapofikiria kutafuta wataalamu wa hesabu wanakuja kuchukua Tanzania.
Januari 13 mwaka huu, shule zinatarajiwa kufunguliwa kwa wanafunzi kuongeza uelewa juu ya masomo mbalimbali. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Vyama vya msingi vya ushiriki nchini AMCOS vimehimizwa kufanya kazi vizuri zaidi ili kurudisha imani ya wanachama wao kuupenda na kunufaika na ushirika. Robert Kakwesi ana taarifa hii.
Wanachama wa chama cha msingi Ushindi katika mkutano mkuu ambao pia wamefungua jengo la ofisi yao na ghala, vyote vikigharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Uongozi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini unafurahishwa na maendeleo yanayopatikana kwenye vyama vya ushirika vikiwemo vile vyenye muda mfupi.
Sio kazi rahisi kwa chama kichanga kama cha kwenu kwa kuanza tu, na mmekuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo hata sisi kama wasimamizi wenu mmetupa moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa nguvu ili turudishe ule ushirika ambao tulikuwa nao miaka ile, kama ambavyo wengi mmekuwa mkifahamu. Tulipitia changamoto katikati, ushirika ulilegalega. Tunaendelea kusisitiza kuzingatia taratibu katika vyama vyetu vya ushirika.
Ushirikiano wa viongozi na wanachama unaelezwa ni muhimu vyama kupata maendeleo.
Tuache zile janja janja za wakulima, aina wao waache ule ubabaifu wa bodi. Yaani mkulima akiacha janja janja, bodi ikaacha ubabaifu, brother, mkanyooka, lazima myaone matokeo, lazima myaone matokeo.
Tunafanya kilimo cha tija. Yaani sisi tunatamani, mimi nikipata hata mkoa wa Tabora nikipata vyama 100 vyenye kilo milioni 1 kuanzia milioni 1 mpaka milioni 3. Maana yake nini? Yale mahitaji ya tumbaku ambayo ni ya nchi nzima yanawezekana kupatikana mkoa wa Tabora tukijipanga vizuri.
Ushindi AMCOS inawahakikishia wanachama wake mambo mazuri.
Zile hela za mafungu, hela za mafungu, kwa sababu zile hela haziruhusiwi kutumika kwa matumizi ya kawaida ya chama. Zile pesa zinaruhusiwa kwenda kuwekeza kwenda ili ziendelee kuzalisha. Toka kwa hiyo tumeomba hizo pesa za mafungu ambazo tunatoa 60,000 kila mwanachama tuzipeleke kwenda kuwekeza kwenye mabenki ili na sisi angalau kila mwaka tunapata nini? Gawio. Tunapata gawio. Wewe huku umekaa umelala umesinzia, hela inafanyaje? Hela inaingia.
Nimeweza kununua nyumba ambayo imejengwa kwa shilingi milioni 6. Nimeweza kuwa na mifugo ya mbuzi 12. Nimechongesha tela la kubeba tumbaku.
Viongozi wa chama wanasimamia ipasavyo, na sisi kama wakulima tunalipwa stahiki zetu bila shida.
Ushindi AMCOS ina wanachama 394 kikiwa na muda wa miaka 3 tangu kuanzishwa kwake. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Halmashauri ya wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro imegawa miche ya mchikichi zaidi ya 17,000 na kokoa zaidi ya 20,000 kwa wakulima, ikiwa ni utekelezaji wa adhma ya kuongeza vyanzo vipya vya mapato kupitia sekta ya kilimo. Abdalla Othman ana taarifa zaidi.
Zoezi la upandaji na ugawaji wa miche yenye thamani ya shilingi milioni 189.9 iliyopandwa kupitia kitalu kilichopo katika halmashauri ya wilaya Malinyi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Hamis Katimba anasema amegawa miche hiyo ili kuongeza mapato ya halmashauri.
Tunaamini baada ya miaka 3, 4, 5 mazao haya zaidi ya miche 100,000 ya kokoa, zaidi ya miche 100,000 ya michikichi itakapoanza kuzaa, mapato haya yatashuti kutoka shilingi bilioni 3.6
Kama mapato yanakusanywa ya halmashauri kutoka kwenye mazao mpaka kufikia zaidi ya shilingi bilioni 5.
Hii imegawiwa kwa wakulima kutoka kata tano za halmashauri ya wilaya Malinyi, kama anavyobainisha afisa kilimo Absalom Gibson.
Tumegawa miche 20,000 ya kakao na tumegawa miche 17,343 ya chikichi, na michikichi hii imetoka TARI Kihinga, mkoa wa Kigoma.
Baadhi ya wakulima waliogawiwa miche hiyo wanasema ni hatua muhimu katika kuwainua kiuchumi pamoja na kusaidia matumizi ya nyumbani.
Mazao ambayo yanaweza kumwokoa mtu kwa muda mfupi na akamletea uchumi, na hasa sisi ambao tunastaafu leo hatuna uwezo wa kuweza kuendesha shughuli nyingine. Kwa mfano, umestaafu unapata pesa, unasema ngoja nikanunue trekta au nikanunue gari.
Kwa watu wenye umri kama sisi, naweza kusema kwamba halmashauri hata kama wanakopesha hao vijana, mimi wamenipatia zaidi ya mkopo ya vijana wanaopewa. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hilo, nipongeze kwa halmashauri yetu. Nafikiri kama itatokea fursa zingine, kwa sababu tumeambiwa kuna fursa za mazao ya maembe yanakuja, miche ya maembe, mbegu za maembe, kama nazo tukazipata nazo najua ni biashara.
Yaani atatupa mabadiliko sana, kwa sababu hiyo miche ataenda kutufaidisha sana kwa sababu ya mafuta. Tutasaidia majukumu ile ya mafuta, kuhusu kununua sisi mafuta, tunahangaika sana mafuta sisi.
Ifikapo Julai 2027, halmashauri ya wilaya Malinyi imepanga kuzalisha miche 100,000 michikichi aina ya terera na miche mingine 100,000 kwa ajili ya kakao. Abdullah Othman, Star TV.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mhandisi Mary Prisca Mahundi amewataka watoto waliokinzana na sheria na kulelewa katika shule ya maadilisho ya Irambo mkoani Mbeya kuwa watiifu na kuzingatia maadili ili wawe raia wema pindi watakaporejea kwenye jamii. Taarifa zaidi na Laudens Simkonda.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika shule ya maadilisho ya Irambo, naibu waziri Mahundi anasema watoto wengi hufikishwa katika shule hiyo kutokana na kutosikiliza wazazi na walezi, hali inayosababisha kujikuta wakikinzana na sheria.
Ndani ya muda utakaokaa hapa uwe umerekebika. Ukirudi kule mtaani, tunawaenda kuwaomba wazazi, tunawaomba jamii yote ya Tanzania, kwa sababu mmetoka mikoa mbalimbali kule, wasiwanyanyapae kwamba huyu alifungwa. Kuna mtu aliyefungwa hapa? Ila mpo kwenye shule ya maadilisho, hamna aliyefungwa baina yenu.
Katika ziara hiyo, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Patali Shida Patali ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu hususan kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Igoma Irambo inayorahisisha huduma katika eneo hilo.
Tulipokuwa tunakuja, umeona tumepita barabara ya kutoka Igoma mpaka hapa Irambo ni takriban kilomita 9. Ametupatia fedha zaidi ya milioni 250 ambazo zimeenda kurekebisha ile barabara.
Kwa upande wake, mwakilishi wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Amina Songolo amewataka watoto hao kutumia muda waliopo shuleni hapo kama fursa ya kujirekebisha na kuandaa mustakabali bora wa maisha yao.
Kiongozi wetu hapa aliuliza nani hapendi kuwa engineer? Hapa si mnasoma? Kuweni na malengo mazuri.
Meneja wa shule ya maadilisho ya Irambo John Meshaki amesema watoto hufikishwa katika kituo hicho kwa makosa mbalimbali kwa lengo la kurekebishwa tabia.
Makosa ambayo yanawaleta watoto hapa, wengine wamekuwa kwenye wizi, wengine unyang'anyi, ubakaji, ulawiti na wakati mwingine wapo waliohusika na matendo kuhusishwa na nyara za serikali na wengine wamefanya makosa ya mauaji.
Mmoja wa watoto waliopo shuleni hapo ambaye jina lake limehifadhiwa ameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia mahitaji ya msingi ikiwemo mavazi.
Kuna watoto wengine wanaletwa hapa wakiwa haijulikani wazazi wao, yaani wanaletwa ni kwamba wamekamatwa na kosa, wamehukumiwa, wameletwa. Wanapofika hapa wanakuwa hawana kitu chochote, hawana nguo, hawana chochote.
Kubwa zaidi ambalo naibu waziri amehimiza hapa ni vijana hawa kuendelea kufuata maagizo na mafundisho ambayo wanapewa na walimu wao. Laudent Simkonda, Star TV, Mbeya.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo na utakaporejea itakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Endelea kuwa nami Bernard James.
Una kifurushi cha nyota, una kifurushi cha mambo, wale wa Uhuru pia, Bibi Smart na Super, welipa kifurushi chako cha mwezi.
Msimu huu wa sikukuu tumewaletea tena Star Times. Tunakuambiaje? Lipa tukubusti zaidi. Ewe mteja wa antena, lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi mzima, tukubusti kwenda mambo mwezi mzima bure, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 tutakuboost kwenda Uhuru bure, huku ukilipia Uhuru kwa shilingi 23,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Ewe mteja wa Dish, lipia nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi, tutakuboost mpaka Smart mwezi mzima bure, na ukilipia Smart kwa shilingi 23,000 tutakuboost kwenda Super bure, huku ukilipia Super kwa shilingi 38,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Star Times, lipa tukuboost zaidi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Wanaume 127 kati ya 165 mkoani Dar es Salaam wamegundulika kuwa na ugonjwa wa mabusha baada ya kufanyiwa uchunguzi wa awali wa ugonjwa huo, ambapo watu 27 wamefanyiwa upasuaji bila malipo tangu kuanza kwa kampeni ya upasuaji wa ugonjwa huo Januari 5 mwaka huu. Taarifa kamili na Athmani Mihula.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule akitoa taarifa kuhusu kambi ya upasuaji wa mabusha mkoani Dar es Salaam amesema kambi hiyo itaendeshwa kwa siku 25 kuanzia Januari 5 hadi 30, huku akiwataka wananchi kujitokeza kufanyiwa uchunguzi na upasuaji bila malipo kwa watakaobainika kuwa na ugonjwa huo.
Kwa nitumie nafasi hii, yale mazoea ya kuwa wa mwisho kwamba sasa tarehe zimefika tarehe 29, tarehe 30 sio mazuri. Tuende sasa hivi, tumeanza tarehe 5 na tutaendelea mpaka tarehe 30, basi tutumie muda huo, kwa sababu tukifika wengi tarehe zile za mwisho tutawapa mzigo mkubwa wataalamu wa kutoa hizo huduma.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Mohamed Mang'una amesema kambi ya uchunguzi wa awali katika kampeni ya upasuaji wa mabusha zipo kwenye hospitali zote za wilaya mkoani humo, wakati upasuaji unafanyika katika vituo viwili pekee, kituo cha afya Kinondoni na kituo cha afya Kilakala.
Bado tunaendelea kuwahabarisha na kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hususan hata mikoa ya jirani ya pembezoni waendelee kuja. Tiba hii ipo, zoezi linaendelea mpaka tarehe 30 na serikali imejipanga kwa kutoa huduma hizi.
Meneja mpango wa taifa udhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele kutoka Wizara ya Afya, Dr. Krala Mwansasu amebainisha kuwa kwenye kata 10 za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni bado maambukizi ya ugonjwa wa matende na mabusha yapo juu.
Kwa hiyo kwenye halmashauri zingine zote za mkoa wa Dar es Salaam tulishatokomeza maambukizi, tulishashusha maambukizi kwa kiwango ambacho si tatizo la kijamii, isipokuwa halmashauri ya Kinondoni kwenye kata 10, na mara mwisho tulimezesha dawa. Kwa hiyo tutafanya upimaji mwezi huu wa kwanza, tukigundua kwamba maambukizi yako chini tutaacha, lakini kama maambukizi yako juu tutaendelea.
Kampeni ya upasuaji wa mabusha bila malipo kwa mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuwafikia wakazi 500 wenye ugonjwa wa mabusha katika siku 25, ambapo waziri wa afya atafanya uzinduzi rasmi Januari 20 mwaka huu. Athmani Mihula, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kuna taarifa ambayo tumeipata hapa kutoka Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, na ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kutenguliwa ni kama ifuatavyo: Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini pia anachukua nafasi ya Mheshimiwa Boniface George Simbachawene ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Kabla uteuzi huu alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na kabla uteuzi huu Mheshimiwa Makonda alikuwa naibu waziri katika wizara hiyo. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Kabla uteuzi huu Mheshimiwa Londo alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Dr. Richard Stanislaus Muyungi ameteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira. Lakini pia nafasi ya mhandisi Cyprian John Luhemeja ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Zena Ahmed Saidi ameteuliwa kuwa balozi. Lakini pia Bwana Waziri Rajab Salumu ameteuliwa kuwa balozi na Meja Jenerali Mbaraka Naziad Mkeremi ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Ali Samaji ameteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST. Mhandisi Samaji anachukua nafasi ya Dr. Musa Daniel Budeja na uteuzi wa Profesa Eliakimu Mkondo Zahabu, mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Taifa cha Ufuatiliaji wa Kaboni NCMC umetenguliwa. Uapisho wa viongozi wateule utafanyika tarehe 13 Januari 2026 Ikulu Chamwino, Dodoma kuanzia saa 8 mchana. Na mtazamaji, hii ni taarifa ambayo tumeipata hivi sasa. Kwa hiyo taarifa nyingine utazipata katika vipindi vyetu vinavyofuatia. Baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Endelea kuwa nami. Serikali imesema imeongeza viwanja 7 vipya katika eneo la Kongoni ya viwanda ikiwa ni mkakati wake wa kuboresha na kuongeza wigo wa upatikanaji wa viwanja vya uwekezaji katika eneo hilo na hivyo kuondoa mgongano baina ya wananchi na wawekezaji. Josephine Moiswaga ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Bakari Kunenge wakati akizungumza kwenye kikao kazi cha utekelezaji wa viongozi wa mkoa huo kilichoangazia utekelezaji wa vipaumbele vilivyoainishwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku 10 tangu kuapishwa. Akizungumzia kuhusu eneo la Kongani ya viwanda, mkuu wa mkoa wa Pwani Bakari Kunenge anasema eneo hilo lilianza likiwa na viwanja 27, lakini sasa serikali imeongeza viwanja vingine 7 huku lengo likiwa ni kupanua eneo hilo ili wawekezaji wengi waende kuwekeza katika eneo hilo.
Jambo kubwa tunalosema ni swala la uanzishaji wa kongani. Tuna kongani tuliotenga maeneo ya uwekezaji na kongani au mitaa ya viwanda 27, tumeongeza mengine sasa hivi 7. Tuyaweke vizuri ili wawekezaji hawa waje wawekeze ndani ya hizo kongani. Kwanza itatusaidia kuhakikisha wanapotaka huduma ya nishati wanapata kwa urahisi. Unahitaji barabara kwa sababu viwanda vingi vina mizigo mizito au malighafi waweze kwenda kwa urahisi, lakini inaondoa kero kwa wananchi.
Meya wa manispaa ya Kibaha Dr. Nicas Mawazo akaainisha namna walivyopokea maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Pwani na kueleza mpango wao wa kuhakikisha ndani ya siku 100 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wataongeza ajira kupitia vijana, lakini pia uboreshaji wa uwekezaji katika viwanda.
Siku 100 tunaongeza ajira kwa vijana wetu. Vijana wengi waajiriwe kwenye manispaa yetu, lakini huu mji sasa ni mji wa biashara kwa sababu viwanda vingi vinajengwa maeneo yetu. Kwa hiyo sisi kama manispaa tumejipanga ili kusudi wawekezaji wote wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda waje maeneo yetu, tuwape maeneo kwa bei nafuu, ikiwezekana tuwape bure kabisa, lakini kuwavutia ili kusudi wawekeze kwa wingi zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Pwani, Mwishe Mlao, amesema chama kimeonyesha kuridhishwa namna kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa huo.
Rekodi ya mkoa wetu serikalini ni nzuri. Kwa hiyo katika jambo ambalo tunakwenda nalo sasa baada ya awamu hii ya serikali, Lazima tuende katika misingi mizuri inayokubalika na jamii.
Kikao kazi cha mkuu wa mkoa wa Pwani. Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwiswaga wa Star TV.
Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya Shinyanga wamelalamikia kutokupata mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri hiyo licha ya kufuata taratibu zote za uombaji mikopo bila ya mafanikio. Taarifa kamili na Shabani Alei kutoka Shinyanga.
Ni katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita kwenye kata za halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Kwenye ziara hiyo, hoja ya upatikanaji wa mikopo ya asilimia 10 ikaibuka kutoka kwa wananchi kwa madai wamefuatilia bila mafanikio, huku afisa maendeleo wa halmashauri hiyo Joseph Mtomela amesema mchakato wa utoaji wa mikopo unaendelea.
Mkuu wa mkoa, kuhusu hela, kwa kweli kuna kipindi cha nyuma hapa watu wengi wameacha kazi zao wakawa wanashughulikia hela, wanaenda katani wapi, wanarudi, lakini matokeo tukawa tunasikia tu kuna wengine wamekaribia kuzipata, ila hatujaona sasa wamepata zile hela. Labda ningependa niulize kwamba labda kuna process gani na inachukua muda gani labda kuja mtu kupata hela hiyo sasa.
Ndugu mkuu wa mkoa, tuliposikia kuwa kuna hela zimetoka kama mikopo, sisi tumezunguka sana hapo Mwamala, ni mojawapo nilikuwa kwenye kikundi hicho, ila hatujapata mpaka tukachoka tu tukakaa tumetulia na wanakikundi wangu. Mimi ndiyo niliyekuwa mhasibu.
Utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikopo ilisimamishwa kabla ya kuunda utaratibu mpya, na ilipofika mwezi wa 10 mwaka jana mikopo ikawa imefunguliwa. Na toka dirisha limefunguliwa mpaka sasa hivi halmashauri ya wilaya Shinyanga imetoa mikopo jumla ya shilingi bilioni 1,132,512,000.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ameagiza mikopo hiyo itolewe bila upendeleo na kuahidi kuchukua hatua kwa maafisa maendeleo watakaoshindwa kusimamia vikundi kupata mikopo.
Fedha hizi zimetoka serikalini, fedha hizi zina maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka kuona wananchi wanapata hizi fedha. Anageuka mtu kujigeuza Mungu mtu na kuhakikisha kwamba nyie, madam hatujakaa tukazungumza vizuri, basi hamtapata kitu. Tutaanza kufanya tathmini, nitafanya ufuatiliaji wa kuhakikisha naanza kwanza na kata zote zenye changamoto. Kwa hiyo naomba mkurugenzi uanze kufanya tathmini ya watu wako kwenye hizi kata. Wafanyie tathmini na watu ambao wameshindwa kufanya kazi zao na majukumu yao yanavyotakiwa watupishe.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde habari za kimataifa. Endelea kuwa nami. Afisa wa uhamiaji nchini Marekani amempiga risasi mwanamke mwenye umri wa miaka 37 kwenye mji wa Minneapolis na kusababisha kifo chake. Charles Machugu na undani wa habari hii.
Kupitia video iliyosambazwa na maafisa uhamiaji, mwanamke aliye gari Bi Renee Nicole Good aliamriwa kutoka ndani ya gari, ila alikaidi ombi hilo na kuamua kuliondoa gari lake, ndipo askari aliyekuwa mbele yake alifyatua risasi. Afisa idara ya uhamiaji Kristi Noem amesema kitendo cha kupigwa risasi ilikuwa ni kujilinda dhidi ya mwanamke huyo. Tukio hili limetokea wakati idara ya uhamiaji ikiendeleza msako kwa agizo la Rais Trump kuwasaka wahamiaji haramu. Rais Donald Trump kupitia ukurasa wake wa kijamii amesema kuwa afisa wa uhamiaji alitekeleza wajibu wake kama sehemu ya kujilinda. Hata hivyo, meya wa Minneapolis Jacob Frey amemshutumu afisa huyo wa uhamiaji kwa kutumia vibaya silaha iliyosababisha maafa ya mwanamke huyo. Tukio hili limeibua hasira kwa wananchi na kusababisha msukosuko tena mitaani, wakati huo likitonesha kovu la kidonda cha mauaji ya George Floyd, mwanamume mweusi aliyeuawa na afisa polisi mzungu mnamo mwaka 2020. Tukiangazia habari pacha.
Jeshi la wanamaji la Marekani limekamata meli mbili za mafuta zilizounganishwa na Venezuela. Meli ya kwanza ilikuwa ikifahamika kwa jina la Bella One na kwa sasa inatambulika kama Marinera. Meli hiyo ilikamatwa katika Atlantic ya Kaskazini baada ya kufukuzwa kwa muda mrefu na kibali cha sheria. Meli ya pili ni MT Sofia, ilikamatwa katika uzuiaji wa kabla ya alfajiri na amri ya kusini ya Marekani. Lakini Urusi imelaani kitendo hicho ikitaja kuwa sheria ya baharini na meli ikiwa ni pamoja na manowari ziliripotiwa karibu na operesheni hiyo. Maafisa wa Marekani wanasema meli zote mbili zimehusika katika shughuli haramu zinazohusiana na usafirishwaji wa mafuta wa Venezuela na ukwepaji wa vikwazo. Hatua hizo ni sehemu ya kampeni pana ya Marekani ya kutekeleza vikwazo vya mafuta duniani kote na kuvuruga usafirishaji uliowekewa vikwazo.
و یا اونها رو هدایت میکنن یا اونها رو پشتیبانی کنن یا کمک میکنن.
Kwingineko, jaji mkuu wa Iran Gholam Hossein Mohseni Ejei na naibu mkuu wa polisi Ahmad Reza Radan wameonya dhidi ya ghasia zinazoendelea nchini humo na kuahidi kuwachukulia hatua kali wale wote wanaohimiza au kushiriki maandamano kwa namna yeyote. Hili linajiri wakati mzozo unazidi kuongezeka huku ghasabishwa na mfumuko wa bei na kuporomoka kwa sarafu zikiendelea kupanuka kote nchini humo. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeendelea kuonya dhidi ya vitisho vya mataifa ya kigeni ikisema kuwa haitokaa kimya kuacha iendelee kuchokozwa baada ya Israel na Marekani kuunga mkono maandamano ya wananchi wa Iran. Hivi karibuni Rais wa Marekani Donald Trump alitishia kuingilia kati mzozo wa Iran ikiwa waandamanaji watauawa, huku Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitangaza kuyaunga mkono maandamano hayo. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Rais wa Colombia ambaye pia ni rais wa kwanza wa mrengo wa kushoto Gustavo Petro amekubali pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kukutana mjini Washington DC kufuatia mazungumzo yao kwa njia ya simu ambayo yamedumu kwa zaidi ya saa moja na kusaidiana kupunguza mvutano unaoongezeka katika mataifa hayo mawili. Viongozi hao wawili watajadili uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika wito wao wa kwanza tangu rais wa Marekani aliposema kwamba operesheni ya kijeshi ya Marekani inayoilenga serikali ya Colombia inasikika vizuri kwake. Tishio hilo lilimfuata Trump kuagiza Marekani kumkamata rais wa Venezuela ambaye alisafirishwa hadi Marekani kukabiliana na mashtaka ya dawa za kulevya pamoja na silaha. Uhusiano kati ya Trump na Petro umekuwa mgumu tangu Republican iliporejea ikulu mnamo Januari 2025, ambapo Rais Trump amemtuhumu mara kwa mara utawala wa Rais Petro bila ya ushahidi wowote kwa kuwezesha mtiririko wa mara kwa mara wa kokaini nchini Marekani na kuweka vikwazo kwa kiongozi huyo wa Colombia mwezi Oktoba.
Mwisho wa habari za kimataifa. Punde habari za michezo na burudani.
This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything.
Jiunge na familia ya SuperSport kwenye michuano ya AFCON Morocco 2025. Mechi zote zinapatikana ndani ya DStv kupitia kifurushi cha Bomba. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli.
Aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema watafanya maandalizi makubwa kuelekea mashindano yajayo ya mataifa ya Afrika yatakayofanyika katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda ili kuvuka hatua ya 16 iliyofikia Stars kwenye mashindano ya AFCON 2025 yanayoendelea nchini Morocco. Taarifa na Bwana Shomari.
Taifa Stars kwenye mashindano hayo imetolewa katika hatua ya 16 bora kwa kufungwa bao 1-0 na wenyeji wa michuano hiyo, timu ya taifa ya Morocco. Kabudi amesema kiwango kilichoonyeshwa na Stars kiwe na mwendelezo kwenye mashindano yajayo yatakayofanyika mwakani hapa nchini.
Na kurejea kwao na ushindi huu walioupata wa kufika hatua hiyo, sisi kwetu ni mwanzo sasa wa maandalizi ya ushiriki kamilifu na ushindani kamilifu wa Tanzania katika mashindano ya AFCON 2027 ambayo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji kwa pamoja. Lakini Tanzania tumeonyesha njia kwa sababu sisi ndio nchi pekee ambayo imekuwa inashiriki katika mashindano ya AFCON na sasa tumefikia ngazi hii, na hii inaonyesha kabisa 2027 tutafanya vizuri zaidi, na lengo letu 2027 kombe la AFCON libaki Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema wameanza maandalizi ya kujipanga kwa michuano hiyo ya AFCON ya mwakani ili iweze kufana.
Sisi Dar es Salaam tumejipanga kwa mambo yafuatayo. La kwanza, hivi tunavyozungumza tumetuma kikosi kazi maalum pale Morocco kwenda kujifunza namna wenzetu walivyoandaa mashindano haya, wakisaidiana pia na kikosi maalum kutoka wizara inayohusika na masuala haya.
These guys, the players, they give everything. They fighting a lot and they show another image. And I think we put Tanzania in the big map of African football.
Tanzania tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana.
Ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kuja kuilaki timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, mara baada ya kuondolewa katika mashindano ya AFCON 2025 yanayoendelea nchini Morocco.
Tukishiriki katika mashindano haya hatujawahi kupata goli, lakini kwa mara ya kwanza safari hii tunapata magoli, sio goli, tunapata magoli na timu inaingia 16 bora. Sio 16 bora tu, tunakutana na mwenyeji waandalizi wa mashindano haya ambaye ni Morocco, ambaye ameshiriki kombe la dunia na kufika hatua ya nusu fainali.
Tukifanya hamasa zaidi, basi tutafanya mabadiliko mengi zaidi na mazuri tena sana.
Matarajio yangu mwaka ujao itajitahidi sana na imani.
Taifa Stars imeweka rekodi ya kufika hatua hiyo kutokana na mara tatu iliyoshiriki ilikuwa ikiishia hatua ya makundi.
Kutoka uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bwana Shomari, Star TV.
Hapa juu sasa, naombeni hapo kwanza mshuke. Yaani kama unahisi kuja na ile gari shuka chini kwanza.
Mtazamaji, mchezo ambao umechezwa wa ligi kuu ya wanawake JKT Queens na Simba Queens, ni kwamba timu hizo zimegawana pointi 1-1 baada ya kuondoka na sare ya bao 1-1. Lakini katika mchezo ambao bado unaendelea wa Kombe la Mapinduzi kwa dakika 36, Simba bado ni bila, Azam ni bila. Timu ya Mwanza Veterans imeanza maandalizi ya kuandaa bonanza la michezo kwa mwaka 2026 litakaloshirikisha timu 8 za wachezaji wa zamani maarufu kama Veterans za mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa. Lengo lilikuwa ni kuchangia watoto wenye kansa. Tupate taarifa zaidi.
Katibu wa timu ya Mwanza Veteran Simon Sinkara amesema mwaka 2025 wachezaji wote walipata nafasi ya kushiriki katika michezo mbalimbali ya ndani na nje ya mkoa wa Mwanza, hivyo wamejipanga mwaka huu kuendeleza walipoishia.
Kwa mwaka 2026 sisi kama Mwanza Veteran, kitu cha kwanza kabisa tulicho plani kufanya, kama tunavyojua tunatoa shukrani zetu kwa jamii. Hivyo basi tunaendeleza tulipoishia, tunaandaa bonanza la charity kwa ajili ya kuchangia mahitaji ya watoto wenye kansa ambao tutalifanya mwezi wa pili. Hiyo ndio plani yetu ya kwanza, lakini plani nyingine kuna safari mbalimbali za nje ya mikoa ikiwezekana na nje ya nchi.
Kocha mkuu wa timu hiyo Emmanuel Kalongoji amesema tangu mwaka 2026 uanze wameshapokea mialiko kutoka sehemu mbalimbali ya kwenda kushiriki michezo, huku katibu wa timu hiyo akisema kama uongozi wanaona ni fursa kwa wadau wa michezo kujitokeza kuwaunga mkono.
Kwa upande wa uongozi, kwanza mimi nimshukuru mwenyekiti wetu ambaye ni Mzee Lukatoni. Kwa kweli anatimiza kila kinachohitajika. Nirudi tena kwa upande wa uongozi mzima, wote wanatimiza kila kinachohitajika. Lakini pia nirudi kwa wafadhili wetu. Timu yetu ya Mwanza Veteran ina wafadhili wawili ambaye ni Mzee Salum na Mambo ya Fursa. Kwa maana pia na wenyewe niendelee kuwashukuru. Wanatimiza kila ambacho mwalimu ninakihitaji. Kama unavyoona timu yetu ina vifaa vyote Kwa ajili ya mazoezi na mechi.
Nawakaribisha sana kwa sababu hii kazi yetu sisi kama veteran wa michezo ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunakusanya watu kwa ajili ya kufanya tukio kama hilo, na kuna watu wengi sana ambao wana nia ya kufanya vitu kama hivyo, lakini pengine wasijue ni wapi pa kuvielekeza.
Gulisi Kitomari na undani wa habari za michezo kimataifa.
Nchi ya Marekani inajiandaa kuvunja rekodi za mahudhurio ya kombe la dunia la mwaka 2026 wakati itakapokuwa mwenyeji wa mashindano hayo yanayotarajiwa kuvutia zaidi ya wageni wa kimataifa milioni 10, idadi ambayo haikuwahi kushuhudiwa hapo awali. Mara ya mwisho Marekani kuandaa kombe la dunia ni mwaka 1994 ambapo mashindano hayo yaliweka rekodi ya mahudhurio yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 30 na rekodi hizo zinatarajiwa kuvunjwa mwaka huu wa 2026. Kwa mujibu wa Rais wa Marekani Donald Trump, litakuwa tukio kubwa na tata zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya michezo duniani. Marekani ina faida ya kuwa na viwanja vikubwa vinavyobeba mashabiki zaidi ya 80,000